Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 5 Juni tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Bonifasi, askofu na mfiadini. Mtakatifu Bonifasi alizaliwa Uingereza mwaka wa 673. Aliingia monastari ya Exeter kule Uingereza akawa mtawa. Kisha kupata elimu, kazi yake ilikuwa kuhubiri na kufundisha. Wakati ule Bonifasi alitunga sarufi ya Kilatini ya kwanza iliyoandikwa Uingereza. Mwaka 718 alikwenda Ujerumani kuhubiri imani ya Kikristo na hakurudi tena katika nchi ya kuzaliwa kwake. Na hivyo Karoli Nyundo alimsaidia Bonifasi katika masumbuko yake. Hivyo alifaulu kuwaongoza watu wengi katika Franconia, Bavaria, Thuringia na Saksoni. Husemwa kuwa watu 100,000 waliongoka kwa sababu yake. Siku moja alitaka kuukata mti mkubwa uliokuwa ukiabudiwa na wenyeji wa huko ambao waliuita mti wa ngurumo. Wenyeji walipopata habari walinuia kumuua iwapo angedhubutu kuukata. Lakini kabla hajadiriki kuupiga shoka la kwanza, mti ulikatika vipande vinne. Watu walipoona ajabu hiyo walikubali kubatizwa. Mtakatifu Bonifasi alisafiri mara tatu kwenda Roma, Italia, kumpeleka Papa ripoti ya kazi yake. Papa alimpa uaskofu wa Mainz kule Ujerumani. Bonifasi alipata msaada wa wamisionari wengine, wanaume na wanawake kutoka Uingereza. Kati yao walikuwa watakatifu Wilibaldi, Walburga na Lioba. Alipokuwa na umri zaidi ya miaka 70 hakupumzika bado. Mwaka 754 alifunga safari kwenda Uholanzi kuhubiri Injili kwa Wafrisi. Huko mjini Dokkum, yeye na wenzake waliuawa na Wafrisi wapagani alipokuwa akisoma kitabu katika hema yake. Mwili wake ulizikwa katika monastari iliyojengwa na Bonifasi huko Fulda, Ujerumani. Mtakatifu Bonifasi anaitwa mtume wa Wajerumani. Tumsifu Yesu Kristo.